Kwa siku ya leo, hata kesho niko hapa na siendi haraka.
Oh, na, na, na. Tunatangaza kishindwe,
Tutangaze fadhili za Bwana.
Hatukufi haraka.
Kifo kishindwe, tutaishi tutangaze fadhili za Bwana. Zaburi 118 mstari wa 17. Umezaliwa kwa shida, kula kulala ni shida, nyumba pia imefungwa, umekosa haja ya kuishi. Usikate tamaa, wewe mngoje Bwana, anasema na kujua hata kwa majina yako. Yeye ndiye analo jawabu la maisha yako.
Hatukufi haraka.
Tutaishi tutangaze fadhili za Bwana.
Tunatangaza tena,
Kifo kishindwe, tutangaze fadhili za Bwana.
tutaishi,
Hata ulipozaliwa wengine walikupa siku, na wengine pia miezi, wengine wakakupa mwaka. Tangu wakati huo yeye amekulinda, anasema yuko nawe hadi mwisho wa dahari, na hakuna siku ambayo yeye atakuacha.
Hatukufi haraka.
Kifo kishindwe, tutangaze Bwana.
Kishindwe kifo, kishindwe kifo, Kifo kishindwe,
Tutaishi tutangaze
tutaishi tutangaze fadhili za Bwana. Haya.
Tumeishi kwa shida vijijini, tumepewa jina. Nasikia siku hizi wanatuita masafara. Siku yetu imefika, tubadilishwe jina, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa promotions, na mipango aliyo nayo kwetu ni ajabu.
Hatukufi tunasema, tunasema Hatukufi haraka.
Kishindwe, tutangaze za Bwana. Kifo kishindwe, tutangaze za Bwana.
Kishindwe, tutaishi, Tutangaze fadhili za Bwana. Oh, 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 oh.
Amenena kwa wazi, tuombe bila kukoma, na chochote tuombacho kwake tutapokea. Wale wamwaminio watafanya makuu, kwa sababu ahadi zake ni kweli na amina, nazo fadhili zake ni za milele na milele.
Tunasema,
Kishindwe, tutangaze fadhili za Bwana.
tunasema, Tunatangaza,
Kifo kishindwe, tutaishi tutangaze fadhili za Bwana.
kishindwe, Tutaishi, tutaishi.
Mikosi tumekataa, laana ishindwe, ajali zishindwe, tutaishi kwa ajili ya Bwana. Mikosi tumekataa, laana ishindwe, ajali zishindwe, tutaishi kwa ajili ya Bwana.
Hatukufi sisi, tutaishi, tutangaze fadhili zake.
Tutangaze za Bwana.
Hatukufi sisi, kifo kishindwe.
Ni wazi kwamba si vifo vyote vinatoka kwa Mungu, kwa maana Biblia inasema kwamba Mungu hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi, na pia hata kama kifo kinatoka kwa Mungu, ana uwezo wa kukibadilisha na kukiahirisha na kutuongezea miaka kama alivyomwongeza mtumishi wake Hezekia. Kumbuka wakati wa Ayubu, Shetani alipoomba ruhusa kumtesa Ayubu, Mungu alimwambia, tazama yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Soma katika Mathayo 18:18.